Ndani.
Now, Saboti MP Caleb Amisi has called on the National Assembly to amend the National Government Community Development Fund kitty to have its allocation based on the number of constituents, unlike the current uniform formula. While weighing in on the ongoing debate on revenue allocation at the Senate, Amisi said formulators of the Act erred in assuming the financial need of each constituency are the same irrespective of the population. Now, the legislators said it was unfair to allocate a fixed amount of money, yet some constituencies like Saboti have a greater population since it has several slums.
Kama tunagawa fedha za CDF, kila constituency Kenya inapewa sawasawa. Ukiona constituency inaitwa Lamu kule Mombasa, iko na mtu ambaye mbunge ambaye ametoka kule Lamu alitoka na kura labda kura 3,000. Caleb Amisi ameingia kwa bunge na kura 20,000 na kitu. Kumaanisha wananchi wa Saboti ni wengi kuliko wale wa Lamu. Alafu unawapea CDF inatoshana. Hiyo ni haki kweli? Sasa wakati wananiambia kwamba Caleb wewe uko na 35 million ya bursary. Alafu watu ambao wana apply bursary na niko na slum kubwa sana hapa Tuwani na Matisi, unapata Tuwani na Matisi peke yake ni 20,000. Sasa elfu 35.